Hujambo na karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein na wakati huu tuelekee huko Teheran nchini Iran, ambapo tunaambiwa kwamba kuna baadhi ya mambo mazito ambayo Iran imeyafanya na kusababisha kufeli kwa baadhi ya vikwazo vya Marekani. Lakini ni vitu gani hivyo? Ni juu ya suala la anga za mbali. Licha ya kuwekewa vikwazo vikali vya Marekani dhidi ya taifa hilo la Iran, lakini vituo vitatu vya anga za mbali vya Iran vimeendelea kuzalisha teknolojia ya kisasa ya anga za juu, na teknolojia hii ni moja kati ya changamoto ambazo Marekani imekuwa ikizipata, lakini pia na hata mataifa ambayo yamekuwa yameweka vikwazo kwa taifa hilo la Iran. Hata hivyo, kwa kutegemea ujuzi wa wananchi wake na uwezo wa wataalamu wa ndani ya Iran, vituo hivyo vimefanikisha kufeli kwa vikwazo na kupata maendeleo makubwa katika uwanja wa satellite na kurusha satellite kwenye anga za mbali. Kwa mujibu wa shirika la habari la Fars, sekta ya anga ya juu ya Iran imestawi kwa kiasi kikubwa katika miongo miwili iliyopita na imepata mafanikio mengi kwenye utengenezaji wa satellite. Lakini wameweza kurusha angani satellite hizo na kufanya utafiti wa anga za juu licha ya kwamba kumekuwa na vikwazo ambavyo Marekani iliziweka, wakiamini kwamba pengine Iran itaweza kuwa omba omba na kwamba Marekani itakuwa moja kati ya mataifa ambayo itatoa amri juu ya Iran kupewa satellite ama la. Lakini pamoja na hayo, sekta hiyo kama sekta nyingine nyingi imekumbana na changamoto nyingi, na muhimu zaidi ni vikwazo vya madola ya kibeberu ambayo yalikuwa yakiongozwa na Marekani. Vikwazo vya Marekani dhidi ya sekta ya anga ya juu ya Iran, lakini pia mbali na kusababisha uzito wa kisiasa na kiuchumi, vimeleta changamoto pia kwenye maendeleo ya teknolojia ya hali ya juu na uwezo wa utafiti wa ushirikiano wa kimataifa. Vikwazo vya Marekani vimelenga kuikwamisha kabisa Iran katika mipango yake ya nyuklia na makombora mengine ya masafa marefu. Lakini moja ya visingizio vya Marekani vya kuweka vikwazo hivyo, uwezekano wa kutumiwa kijeshi kiteknolojia ya anga ya juu na makombora ya kutuma satelaiti za anga za mbali. Marekani inapinga maendeleo ya ustawi wa aina kama hiyo kwa taifa kubwa kama Iran, lakini kwa kutegemea wataalamu wa ndani na uwezo wake yenyewe, Iran imeweza kufelisha vikwazo hivyo kupitia taasisi tatu za utafiti, ikiwa ni pamoja na Space Thruster ya huko Tabriz, lakini Mechanics ya huko Shiraz na taasisi ya nyenzo ya nishati ya mkoa wa Isfahan. Lakini pia taasisi hizo zinafanya kazi kubwa ya kukidhi mahitaji ya ndani ya Iran na kufikia kujitosheleza jamhuri hiyo ya Kiislamu ya Iran katika nyanja za anga, na kwamba Iran katika kipindi hiki inajinasibu kusema kwamba wako vizuri katika sekta ya upande wa anga za mbali, lakini pia wanatumia anga za mbali kwa ajili ya ulinzi zaidi wa taifa lao. Jamhuri ya Kiislamu ya Iran pia imefanikiwa kutengeneza makombora ya kuweza kubeba satellite na imeweza kujitengenezea yenyewe satellite zake na kuzituma kwenye anga za mbali licha ya vikwazo vya makumi ya miaka ya kila upande kutoka kwa maadui. Lakini pia mpango huo unadaiwa kwamba umejengwa ndani ya taifa hilo na wataalamu ambao ni wabobezi ndani ya Iran ambao wameweza kuhakikisha kwamba hakuna taifa ambalo litaweza kuifelisha Iran. Lakini pia uchumi wa Iran ambao nchi za magharibi zilifikiri kwamba huenda ukayumba na kwamba Iran ikashuka kiuchumi, lakini pia kufuata matakwa yao, hilo pia nalo limekuwa ni moja kati ya mambo ambayo zimefeli nchi za magharibi zikiongozwa na Marekani. Iran pia imetumia njia nyingine, lakini moja kati ya njia muhimu iliyotumia Iran katika kupambana na nchi za kimagharibi ni pamoja na kuhakikisha kwamba inakuwa na urafiki na yale mataifa ambayo yamewekewa vikwazo. Mojawapo ni pamoja na Urusi, moja kati ya mataifa yenye nguvu duniani hasa katika upande wa jeshi na hata pia katika uchumi. Iran pamoja na Urusi zimesaini mikataba ya kuhakikisha kwamba wanashirikiana katika kila nyanja, lakini ikumbukwe pia Iran ikaamua kujiunga moja kwa moja katika BRICS, na hapo imekutana na mataifa mengi zaidi ambayo ni pamoja na China, lakini pia mataifa yaliyopo Afrika, lakini pia na mataifa mengine kama Brazil na wadau wengine ambao ni nchi ambazo zinataka kujiunga na BRICS, licha ya kwamba bado hazijajiunga, lakini bado wana uhusiano mzuri na taifa hilo. Mpango wa Marekani ilikuwa ni kutengwa kwa Iran ulimwenguni kote, lakini pia hili limeshindikana kutokana na kwamba sasa Iran ipo katika jumuiya ambayo inakaribia Asilimia zaidi ya 40 ya watu wa ulimwengu, na kwamba imepata soko kubwa katika bidhaa zake ambazo inazizalisha ndani ya taifa hilo, na hivyo vikwazo vya Marekani pamoja na watu wa Ulaya ni kama vile vimeshindwa. Basi endelea kutufuatilia mtazamaji wa The World News, na utaweza kufahamu mambo mengi ambayo yanajiri ulimwenguni kupitia hapa hapa The World News. Jina langu ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote utayafahamu, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe chaneli hii.